Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawakaribisha tena katika mlima wa vijana wa kweli. Mtumishi Enoch aliyo mahali hapa anayesimama mbele zenu anawafundisha kwa siku ya leo Hosipa. Amena. Leo inakuja na neno nzuri ambalo inaitwa somo letu la siku ya leo ni Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli. Kuna wengi wakati unapokuwa Kristo, haleluya. Kwa maana wengi hujidai kwamba ni Wakristo lakini bado hawafanani mwana wa Mungu au Wakristo yet. Amen. Kuna wengi hujidai kwamba ni Wakristo lakini bado mabadiliko yao hatujayaona. Na ndio utakuta kwamba wanadamu au Waislamu wakati wanapoona Mkristo watasema kwamba huyu si Mkristo, huyu bado ni mtu wa ulimwengu. Kuna hata masuala mengine utakuta Muislamu anakuambia, je, huyo Yesu wenu aliwaambia mfanye mambo kama na hayo? Utakuta hata watenda dhambi itakuwa vigumu kuokoka. Kwa nini? Kwa maana Wakristo wenyewe wanaishi katika maisha yao. Amena. Na ndio maana leo Bwana amekuja na somo nzuri kuhusu Mkristo wa kweli. Yaweza kuwa umeokoka lakini bado matendo yako ingaliki na mkufuru Roho Mtakatifu au Mungu wako. Inaweza kuwa kwamba umeokoka lakini bado matendo yako hauishi katika neno la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Tutafungua katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5:17. Maandiko matakatifu yasema kwamba kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. So wakati unapoingia katika Ukristo, wakati unapoingia unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, hapo unakubali kuwa mtu mpya, unakubali kuacha mambo yako ya zamani, unakubali kuacha vitu vya aibu vyote ulivyovitenda wakati ulipoishi ndani ya dhambi. Na maandiko yanasema kwamba hivi, tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na ndo mistakes, a lot of mistakes many, many Christians they're doing, they're failing. Ili mistake nyingi wa Kristo wanapofanya. Utakuta leo anabatizwa, akisha kesho anaendelea kuishi maisha yake ya dhambi. Utakuta leo amebatizwa na meshi, na hiyo meshi hiyo hiyo anaendelea kuyavaa. Kwa nini? Kwa maana bado hajamkubali ule Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake. Hasi ni mfano mzuri hata pia kwa wachawi. Utakuta mchawi anaokoka lakini bado utakuta mchawi anaungama dhambi zake, anaungama kuhusu uchawi wake, lakini bado utakuta ana vingine vyombo nyumbani anavivicha. So wakati anaporudi nyumbani ataendelea kufanya mambo ya giza, ataendelea kuloga. Kwa nini? Kwa maana bado hajamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake 100%. Wanakiri tu kwa midomo wala si kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ya kale yamepita. Your old character is gone, is gone. Your old character imevutiwa. Sasa inakubidi sasa uanze kwa upya. Inakubidi sasa ukachukue sasa ukaanze kuishi katika maisha matakatifu. Unakubali kubatizwa? Unakubali kubatiza? Unakubali kubatizwa? Basi achana huyu mke wa pili. Unakubali kubatizwa na unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako? Acha mume wa pili, acha mke wa pili, wa tatu, wa nne. Unakubali Yesu Kristo, unaingia ndani ya Kristo, unakuwa kiumbe kipya. Achana mambo ya kusuka, Suka nywele meshi, achana na mambo ya ulimwengu, achana kutembea kufanana kama mkahaba, achana kusema na mambo ya upuuzi yasiyompendeza Bwana Yesu Kristo Nazareth. Na ndio utakuta kwamba watu wengi wakati wanapookoka wanapenda maneno ile ya kuwafurahisha yeo, lakini hawapendi maneno ya kuwabomoa imani yao ili wakatengenezwe kwa upya. Na ndio utakuta kwamba wengi wanaingia ndani ya Kristo kwa ajili ya matatizo, lakini utakuta hawajamkubali ule Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao 100%. Ndugu yangu mpendwa, wakati unapoingia ndani ya Kristo inakubidi ukajue kwa nini unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako. Kwa nini unakubali kuingia ndani ya Kristo? Wengi huzana kwamba wakati unapoingia ndani ya Kristo kila kitu kimekuwa rahisi, hakutakuwa matatizo. Lakini ndugu yangu mpendwa, nakwambia wakati unapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, matatizo iongezeka zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa maana hapo sasa umetangaza vita wapi kuzima kwamba umekuwa mwana wa Mungu. Amen. Lakini Ibilisi ni mjanja. Ibilisi ni mjanja. Utakuta Ibilisi utakuta kwamba umeokoka, lakini Ibilisi hata kufuata, hata kupiga vita. Kwa nini? Kwa maana tayari ameshajua kwamba hata kama uokoke hautabadilika, utaendelea kufanya ile mambo unayofanya kila siku. Na ndo hayo shetani anafunga maarifa ya wanadamu. Wanadamu wanasema kwamba wakati unapokubali Yesu Kristo utaendelea kuishi maisha yale yale ya dhambi. Lakini Bwana anasema kwamba haleluya, haleluya. Bwana anasema kwamba kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So ulikuwa kunywa pombe, wakati unapomkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, wakati unapokubali kubatizwa, mambo ya pombe ni lazima uache. Mambo ya kuvuta sigareti ni lazima uache. Mambo ya uchawi, wewe mchawi na kuona ribo sika prima sapa, acha. Mambo ya giza yote acha. Mambo ya kusuka, mambo ya kuvaa. Utakuta wanawake masiku, hata wanyakwaya, hata waimbaji, utakuta mavazi wanaovaa ni mavazi ya aibu, mavazi ya ukahaba, mavazi ya kuonesha kifuani, mavazi. Utakuta hata wachungaji hizi masiku, wanawake wachungaji, utakuta wanavaa manguo ya upumbavu, manguo yasiyompendeza Yesu Kristo wa Nazareti. Utakuta hata wamama hizi masiku, utakuta hata mavazi yao zamani walikuwa wanavaa vizuri kumpendeza Mungu, utakuta walikuwa wanavaa wanajistiri, lakini hizi masiku utakuta wanafanana makahaba. Ukiangalia makahaba na wamama hizi masiku, utakuta hakuna different. Utakuta wote wanafanana, wote wameanguka katika shimo hii, shimo moja. Umekubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, acha mke wa pili, acha mume wa pili, rudi kwa Bwana Yesu Kristo. Mkristo wa kweli husikia maneno, mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Aha. Yesu Kristo anakataa kuwa na mke wa pili. Yesu Kristo anakataa kuwa na mume wa pili. Yesu Kristo anakataa kuvaa kama mkahaba. Yesu Kristo anakataa kuvuta bangi. Yesu Kristo anakataa kukunywa pombe. Yesu Kristo anakataa kukaa mahali pachafu. Yesu Kristo anakataa kurudi katika maisha yako ya kuroga watu, wewe mchawi. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuta kwamba mama hizo siku, mabinti hizo siku, ukiwaambia kwamba tunawaambia kila siku na kila saa ya kwamba achana kuacha kusuka nywele, lakini wataenda, ni vigumu kwao, wana vichwa vigumu, wanakataa kuacha mambo ya kale.
Hata kama waokoke, utakuta ni vigumu kwao kuacha mambo ya kale. Hata kama Yesu Kristo anawaambia, anawaonya kila siku, utakuta wanakataa, wanakataa, wanashindwa kushika ile neno la Bwana Yesu Kristo. Mkristo wa kweli, ndugu yangu mpendwa, ni mtu anayesikia sauti ya Bwana, ni mtu anayesikia mafundisho ya Bwana, ni mtu anayekubali kukemewa, ni mtu anayekubali kuonywa, ni mtu anayekubali kupigwa na neno. Si mtu wa fujo fujo, si mtu wa makelele, sio mtu wa kuleta makelele kuanza kubisha. Unapingana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unapingana na Mungu kweli? Mpaka utakuta zima siku hata mashoga wanajiita wa Kristo. Utakuta hata watu wa gay wanajiita wa Kristo. Chunguza mwenendo wako. Chunguza usije ukapigwa na Bwana Yesu Kristo Nazareth. Wengi hucheza na hiyo jina Kristo. Wengi hucheza na hiyo jina la Bwana Yesu Kristo. Na ndio utakuta kwamba ni vigumu kwa wapagaji au kwa watenda dhambi kuokoka. Kwa nini? Kwa maana ni vigumu kwa Wakristo wenyewe kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni vigumu wenyewe kwa haleluya, kwa wapagani, kwa maana ni vigumu kwa Wakristo wenyewe kuokoka. Sasa itakuwaje kwa watenda dhambi? Kama kweli wewe ni Mkristo wa kweli, ndugu yangu mpendwa, huyo mke wa pili mtoe, mwambie aende nje, nenda ukachukue mke wako wa kwanza. Mume wa pili hivyo hivyo, mkimbie mume wako wa pili, rudi kwa mume wako wa kwanza. Mambo ya uchawi yote toa ndani ya nyumba, zilete huku, zilete huku, tutazichoma moto, tunazitupa, tunakuombea, kuliko unavicha mambo ya uchawi ndani ya nyumba. Ni kutupa vyote. Makeup ni kutupa, meshi ni kutupa. Kwanza mambo ya meshi, meshi ni mambo ya kuabudu miungu. Nyinyi mnavaa nywele za watu wengine, akisha mnajitia kwenye kichwani, mnasema kama unapendeza. Nywele ya watu, nywele za watu wengine, mnavaa nywele za watu wanayeabudu miungu. Utakuta nywele hizo zinatoka India. So wakati wa India wanapoabudu miungu yao, wanakuwa nakata nywele yao ili wamtolee huyo kiungo chake, hiyo wamtolee Mungu wao sadaka kupitia nini? Kupitia nywele. Lakini nyinyi mnasema kwamba hii ni nywele, nywele hizo za kuzimu, nywele za uchawi, nywele za kuabudu sanamu, nywele hizo. So kwa nini mkubali nywele zenu Mungu aliyowapatia? Mkubali nywele zenu Bwana aliyowapatia. Wengine mpaka wanaanza kukataa mili yao, kujibadilisha kuwa mwanamke, kujibadilisha kuwa mwanamume. Mkristo wa kweli huachana mambo yote. Mkristo wa kweli huacha mambo maovu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana huleta Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 16. Maandiko matakatifu yasema kwamba kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza, kwa kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa, apate kutenda kila kazi njema. Sasa tukiwahubiria nyinyi mnasema kwamba tuna judge. Tukiwaambia ati mwache dhambi, mnasema kwamba sisi tumekuwa tunaanza hukumu.
Lakini maandiko matakatifu yanasema kwamba kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho. Hatusemisemi tu kwa juujuu, tunasema yale Bwana aliyotufundisha, tunasema yale Bwana ametuambia sisi tukawaambie nyinyi. Enyi wanadamu wenye vichwa vigumu, mtaendelea lini kukua na vichwa vigumu? Maisha ya haki, maisha ya ukweli, maisha ya kumpendeza Kristo, maisha ya utakatifu, maisha ya utakaso. Mkristo wa kweli ni lazima awe anaishi katika maisha matakatifu. Mkristo wa kweli si mvuguvugu. Mkristo wa kweli ni yule mtu anayekaa ndani ya Kristo, anasikia mambo yote Kristo anayemwambia. Lakini nyinyi utakuta Kristo masiku hawataki hata kukaa ndani ya Kristo kusikia ni nini Bwana anataka kwao. That's utakuta kwamba Wakristo masiku ni wa kwanza kukimbilia manabii wa uongo, ni wa kwanza kukimbilia waganga, lakini kumkimbilia Mungu ni vigumu kwao. Lakini wakati wewe ni Mkristo wa kweli, mambo ya kukimbilia manabii wa uongo, mambo ya kukimbilia waganga au wachawi haitakuwa ndani mwako. Kimbilio lako litakuwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Katika matatizo utamlilia Bwana na Bwana naye atakusikia. Mkristo wa kweli huyu. Mkristo kweli ni mtu yule anasoma maandiko, maana yeye na maandiko wako karibu, maana yeye na maombi ni karibu, maana yeye na kufunga ni karibu sana, maana yeye na kushauria kufundisha watu ni ukaribu. Si mtu wa ovyo wa kuvaa manguo isiyompendeza Bwana. Utakuta hata wabinti yetu wenye kwaya, hata waimbaji wetu hizi masiku wanaimba nyimbo lakini haibariki mtu. Kwa nini? Kwa maana wao wenyewe wanaishi katika maisha ya uzinifu. Kwa maana wao wenyewe hawaishi katika maisha ya ukweli. Unaona? Ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa apate kutenda kila kazi njema. Neno la Mungu linasema hivyo. Si mimi, si Enoch. Neno la Mungu linasema hivyo. So, wakati unapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, ndugu yangu mpendwa, inakubidi wewe ukachane na kila uovu, ukachane na mambo yote ya dhambi, ili upate kuwa mfuasi wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Siku naamini kwamba uko Mkristo lakini bado ungaliki naenda kwa masherehe, bado ungaliki navaa mawigi, bado ungaliki unajipodoa, bado ungaliki navaa manguo ya aibu. Sio kinaamini. Bado ungaliki unacheza michezo ya kidunia, huyo huyo wewe unachecheza. Na wewe bado, na wewe unajiita kama Mkristo, unajiita mfuasi wa Bwana Yesu Kristo. Mbona unamchezea Mungu wako? Mbona unamshuhudia Mungu wako uongo wewe? Unasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wako, lakini matendo yako hayamfanani. Wewe Mungu wako si Yesu, si Mungu. Mungu wako ni yule Ibilisi. Mzee wako ni Ibilisi, ule mwongo aliyekuwa mwongo tangu zamani. Nyinyi mnapima kumdanganya Kristo, lakini hamwezi kumdanganya Kristo. Mkristo wa kweli anatembea kadiri ya maandiko, anatembea haleluya kwenye njia mwembamba, anatembea kadiri ya sauti ya Bwana Yesu Kristo. Yuko ndani ya Kristo, yuko ndani ya Kristo. Haleluya. Chunguza mwanadamu, chunguza, jichunguze, chunguza. Unajiita Mkristo na bado unaishi na mke wako wa pili. Unajiita Mkristo na bado una mume wa pili. Unajiita Mkristo na wewe Uko gay, uko shoga, unajiita Mkristo bado ungaliki kunywa pombe, unajiita Mkristo bado unazini, unajiita Mkristo na bado ungaliki tembea na wanawake, unajiita Mkristo na bado ungaliki na chubua ngozi, unajiita Mkristo unanawia, unajiita Mkristo unafanya mambo ya aibu, unajiita Mkristo na wewe bado ungaliki mchawi. Mbona munaendelea kuharibisha jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth? Hore baba sika primesikai hore grace. Chunguza mwenendo wenu, tengenezeni njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10:20. Maandiko matakatifu yasema kwamba, haleluya. Maandiko matakatifu Wakorintho wa kwanza 10:20. La hasha, lakini kafara za watu wasiomjua Mungu hutolewa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sitaki nyinyi mnywe muwe na ushirika na mashetani. Haleluya. 21 nasema kwamba hamwezi kunywa katika kikombe cha Bwana na cha shetani pia. Hamwezi kuwa na sehemu katika meza ya Bwana hamwezi kuwa na sehemu katika meza ya Bwana na katika meza ya shetani pia. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana Yesu Kristo na hapo huko mnaendelea kukunywa kikombe cha shetani. Hamwezi. Muamue ni nani mtakaye kumtumikia, ni Mungu au ni yule ibilisi? Mkristo kweli hawezi kukunywa kikombe pamoja na yule muovu, hawezi. Na ndio maana unaona kwamba wengi wa Kristo wako nje na ndani, wako nje na ndani, wanamchezea Mungu sana. Wanasema kwamba Mungu huona moyo, na hiyo moyo wako inakuhukumu. Chunguza, chunguza. Hamwezi kukunywa kikombe pamoja. Mnakunywa kikombe cha Bwana Yesu leo, kesho mnakunywa kikombe cha Ibilisi. Mbona mnamchanganya? Mbona mnajichanganya nyinyi wenyewe? Kanisani mnaenda lakini mnafanana makahaba. Kanisani mnaenda lakini mnaenda, lakini neno la Bwana aliwajenge ambadiliki vile vile tu. Lakini Mkristo wa kweli hubadilika kila siku. Mkristo wa kweli huvumilia vita, lakini watu wa vuguvugu, wa Kristo wa vuguvugu hawavumilii vita. Utakuta vita na wapiga, lakini wanarudi tena katika maisha yao ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe unaolewa mara pili, rudi kwa mume wako wa kwanza. Wewe unaoa mara pili, rudi kwa mke wako wa kwanza. Wewe mchawi, wewe mchawi, mchawi, wewe mchawi, wewe ache mambo yako uchawi, akisha rudi kwa Bwana Yesu Kristo. Ishi katika maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu ni cha muhimu sana. Mkristo wa kweli anaishi katika maisha yake matakatifu siku zote. Mkristo wa kweli huenda kila sana, kila muda anamuomba Bwana Yesu Kristo. Amen. That's why utakuta kwamba wengi hutuhukumu sisi. Utakuta wengi wanatukana Ukristo. Kwa nini? Kwa maana Wakristo wenyewe hawafanani kwa Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura yake ya 6 Sura 6 mstari wa 16 kama sikosei. Maandiko matakatifu tunasoma Wakorintho wa pili sura 6 14 nasema kwamba msimbatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu vyapatana kweli? Mwanga na giza vyaweza kukaa pamoja? Kristo anawezaje kupatana na shetani? Muamini ana uhusiano gani na asiyemwamini? Hekalu la Mungu lina uhusiano gani na sanamu za uongo? Maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu mwenyewe alivyosema, nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Bwana anasema pia, ondokeni kati yao, mkijitenga nao, msiguse kitu najisi, nami nitawapokea. 18 nasema kwamba mimi nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa wana wangu waume kwa wa kike, asema Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Asema Bwana Mwenyezi nguvu, Mwenyezi Mungu. Haleluya. Shetani Mungu anawezaje kukaa pamoja na shetani? Au Mungu anawezaje kufanya kazi pamoja na yule ibilisi? Giza na nuru, wapi na wapi? Badilika. Badilika wewe Mkristo wa kweli, acha kuwa Mkristo wa vuguvugu. Wewe mchawi, badilika, acha mambo yako uchawi. Wewe unaniona wewe. Wewe unakaa na mume wako wa pili, mke wa pili. Wacha, acha, acha. Haleluya. Rebo sekarema sepri. Acha. Rudi kwa mume wako wa kwanza. Rudi kwa mke wako wa kwanza. Acha kuchubua ngozi wewe. Acha kunawia wewe. Acha kuvaa mambo ya aibu. Mkristo wa kweli husikiliza neno la Mungu. Mkristo wa kweli ukae ndani ya Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Yohana. Yohana 14, Yohana 15, samahani. Yohana 15 mstari wa 4. Inasema kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mizabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani ya Kristo. Yesu mwenyewe anasema kwamba kama uko Mkristo, kama uko mfuasi wake, ni lazima ukae ndani mwake, naye atakaa ndani mwake, naye atakaa ndani mwako. Wakati anapokaa ndani mwako, ni lazima utazaa matunda. Lakini kama huzai matunda, ndugu yangu mpendwa, inamaanisha kwamba Yesu Kristo bado hayumo ndani mwako. Yesu Kristo bado hayumo ndani mwako. Usipokaa ndani ya Kristo, Bwana atakutupa, Bwana atakutupa motoni. Hore baba sikasepre. Wewe unaishi na mke wa pili, hutatupa motoni. Wewe unaishi na mume wako wa pili, hutatupa motoni. Kwa nini? Kwa maana uko nje ya maandiko matakatifu. Nyinyi mnaovaa mawigi, nyinyi mnaosuka nywele, nyinyi mnaochubua ngozi, nyinyi mnaovaa makeup, nyinyi mnaovaa vitu visivyopendeza Bwana, mtatupwa motoni. Kwa nini? Kwa maana hamna ndani ya Kristo. Mbona mnaendelea kutia vichwa vyenu kuwa vigumu? Mbona mnaendelea kutia moyo wenu kuwa vigumu? Hadi lini mtaendelea kutia mioyo kuwa migumu, enyi wanadamu? Hadi lini mtaendelea kupinga? Hadi lini mtaendelea kuwa wakaidi? Hadi lini mtaendelea kuwa wapumbavu? Kwa mpumbavu huitwa kadiri ya upumbavu wake, na mjinga huitwa mjinga kadiri ya ujinga wake. Asiyependa maarifa ni mpumbavu, maandiko ya takatifu asemayo. Asiyopenda maarifa, asiyopenda kufuata maandiko, asiyopenda kufuata neno la Mungu, huyo ni mpumbavu.
asiyopenda kubadilika, asiyopenda kuishi katika neno, huyo ni mpumbavu. Ila Mkristo wa kweli anaishi katika neno, anaishi katika neno, anapenda maarifa, hutafuta maarifa kila siku na kila saa. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Horebosekai. Matunda iko wapi? Mbona huzai matunda? Mbona tuoni matunda ndani mwako? Mbona tuoni matunda ndani mwako? Kipindi ulipobatizwa, ulipokoka mpaka hivi bado hujabadilika, bado ungaliki yule yule. Miaka na miaka nenda, miaka 10, 20, 21, 30, 40, 50, mpaka hivi bado hamjabadilika. Enyi Wakristo, kweli nyinyi ni Wakristo wa kweli au Wakristo wa uongo? Badilikeni, badilikeni, badilika. Hadi lini tutaendelea kuambia? Hadi lini tutaendelea kuwahubiria? Hadi lini tutaendelea kuwafundisha? Hadi lini Bwana ataendelea kupiga kelele dhidi yenu? Hadi lini Bwana ataendelea kuwaonya? Hata kama waonye, nyinyi mnatia vichwa vigumu. Mpaka wengine utakuta hata Wakristo wengine wanakataa, wanajikataa wenyewe, wanakataa mwili yao. Wengine watapunguza vitu vingine ndani ya mwili yao. Oh, rebasika. Huruma. Huruma sana. Huruma sana. Huruma sana. Na Bwana bariki neno lake. Husipa. Hori basika sipri. Mesika sitri mesika. Enyi wanadamu, hori basika pri mesepa. Enyi wanadamu, hori lasika pri. Mimi Mungu wa majeshi niko mahali hapa, asema Yesu Kristo wa Nazareti. Hadi lini niendelee kuambia enyi wanadamu? Hori basika sipri mesepa. Hadi lini niendelee kuambia enyi wanadamu? Hosika sipri mesepa. Nikiwaambia acheni hiki, acheni hiki, mnasema kwamba si Mungu. Hori baba sika pri mesepa. Nikiwaambia acheni mambo, acheni, acha mke wa pili, acha mke wa tatu, acha mume, hosi pri mesapa. Acha kuchukua ngozi, hori baba sika pri mesapa. Nyinyi mnakataa, nyinyi mnapinga. Asema Yesu Kristo wa Nazareti, asema Bwana wa majeshi. Hore bosika primesapa. Chunguza esi primesapa. Chunguza moyo wako ewe mwanadamu, chunguza rebo sipri mwenendo wako, asema Bwana. Tengeneza mwenendo wako, asema Yesu Kristo wa Nazareti. Tengeneza rebo sika sipri mesapa. Niko njiani, o sipri mesapa. Niko njiani, asema Bwana majeshi. Kondoo zangu husikia sauti yangu, kondoo wangu husikia sauti yangu, kondoo zangu rebo sika primesapa husikia sauti yangu na kulitii na kuliishi. Oh re baba sika primesapa. Mbona mnaharibu? Mbona mnaharibu? Mbona mnaharibu? Mbona mnaharibu? Mbona mnaharibu neno langu Kristo? Oh rebo sipri mesapa. Mbona mnaharibu jina langu? Oh sipri mesipri. Mbona mnakufuru jina langu mimi Yesu Kristo wa Nazareti? Oh rebo sika primesapa re la sika pri. Hasema Yesu Kristo wa Nazareti, hasema Bwana majeshi, mimi ni neno mwanadamu, mimi ni neno mwanadamu. Oh rebo seka primesapa. Mimi nimesema kwamba muishi katika maisha matakatifu, lakini nimeona ni vigumu kwenu kuishi katika maisha matakatifu. Oh rebo seka primesapa. Hani seka primesa. Siku gani niliwaambia kwamba wakati mnapokuja kwangu eti kwamba muendelee kuishi katika maisha ya dhambi? Oh reba seka primesapa. Lini niliwaambia enyi wanadamu?
Oh, se prime sapa. Niliwaambia nyote wakati mnapokuja kwangu njooni kama mlivyokuja. Oh, si njooni jinsi mlivyo, lakini wakati mnapofika kwangu, lakini wakati mnapo, oh, se prime sapa, mnapoondoka, oh, se prime sapa, ni lazima mubadilike, ni lazima mubadilike, ni lazima mubadilike. Kwa nini? Kwa maana neno langu lilijenga. Kwa nini? Kwa maana nimevunja imani yenu. Kwa nini? Kwa maana nimevunja mambo yote ya elimu ndani mwenu. Oh, rebo seka prima sapa. Wewe unaishi na mke wa pili na kuona wewe mwanadamu. Oh, rebo seka prima sapa. Acha huyo mke wa pili si wako. Hey, se trile mas prima sapa. Wewe unaishi na mume wa pili, wewe mwanadamu. Oh, rebo se prima sapa. Acha huyo mume wa pili, rudi kwa mume wako wa kwanza, sema Bwana majeshi. Ewe mchawi na kuona wewe mchawi. Oh, rebo se prima sapa. Wewe waficha mambo mengine, mambo ya giza. Oh, se prima sapa. Acha na mambo hiyo ya giza, sema Yesu, asema Bwana majeshi. Oh, rebo se kase prima sapa. Nyinyi wanawake, oh, se prima sapa, mnapovaa manguo ya aibu, se prima, acha mambo yo, acha mambo ya aibu. Oh, rema se prima sapa. Oh, re labo se prima. Acha kusuka. Oh, se prima sapa. Acha kuvaa makeup. Oh, rema se prima sapa. Mambo yote, mambo hayo yote itawatupa motoni. Mambo hayo yote tupa motoni. Mambo hayo yote itawatupa motoni. Ri masika pri mesi pri mesi kesi. Oh, ri la se kapri mesi pri mesapa. Oh, ri la se kapri. Maandiko matakatifu asema kwamba yeyote ananipenda mimi atajikane, ajikane mwenyewe, akane maisha yake, ajikane mwenyewe, ajikane mwenyewe na anifuate, na anifuate, na anifuate, achukue msalaba wake na anifuate. Oh, rebo se kapri. Jikane mwenyewe mwanadamu, jikane mwenyewe, jikane mwenyewe, jikane mwenyewe, asema Bwana majeshi. Oh, rese